Acha kulia, acha kuomboleza. Ukisikia yale maneno, piga magoti, mwambie Mungu, ninakushukuru kwa cheo ulichonipa. Kama ulivyobariki watu wa Agano la Kale, mzaliwa wa kwanza alikuwa anapewa double portion, mara mbili. Mwambie niongezee ili nikabariki ndugu zangu. Kwa taarifa yako, mzaliwa wa kwanza wa cheo, utawasaidia watoto wa dada zako, utawasaidia watoto wa ndugu zako, na baada ya kuwasaidia watakusema. Limeze nalo. Usianze kusema sasa, yani mimi niwasaidia alafu hakuna. Gideon ni mdogo, lakini mbele za Mungu ni mzaliwa wangapi jamani? Wa kwanza. Wakati ule anapepeta anaogopa, ghafla katokewa na malaika. Cha! Yule malaika alipomtokea tu akamwambia, amani iwe kwako shujaa. Yaani kajamaa kanajiuliza, unaniita shujaa, sijaua hata nyoka. Ndugu zangu mlioko hapa, inawezekana hujaua hata nyoka, lakini Mungu anakuona kama shujaa. Haleluya. Mnamkumbuka huyu jamaa Daudi huyu ambaye namsema kila siku? Anamwambia Sauli, usinione hivi, nimeua dubu. Alafu anamwambia hata akiwa ameshika mtoto wa kondoo mdomoni huwa mimi nampokonya. Ni kana kwamba anamwambia Sauli, tangu wewe uanze ufalme umewahi kuua hata chatu? Hakuna. Gideon anakutana na malaika, anamwambia wewe shujaa. Na anamjibu straight, anamwambia haiwezekani kuniita shujaa, tunateseka hapa, yuko wapi Mungu? Akamwambia ndio nimekuja kukuambia sasa nini cha kufanya, kuna vitu nahitaji uweze kuviona kuanzia hapa. Gideon alipojua anaongea na nani, akamwambia nimesikia maneno yote, ila nakuomba jambo moja tu, usiondoke mpaka nikuletee zawadi. Hatumpi Mungu sadaka kwa vile ni mhitaji, tunatoa sadaka kwa sababu ni ibada kwake.